Ya, ni wakati mwema kabisa ambao imependeza na imempendeza Baba yetu tuweze kuzungumza tu kwa wakati ambao sio rasmi sana. Ni wakati bora kabisa ambao ulikuwa umepangwa tu hivyo na uko hivi. Naitwa Kristo Caesar. Niko kuzungumza tu jambo moja na lingine na Mkristo mwingine. Leo ninazungumza nikiwa katika jiji, lile jiji ambalo linaitwa capital ya Tanzania, yani mji mkuu wa Tanzania unaitwa Idodomia kwenye lugha ya wenyeji, lakini kwa lugha ya kisasa nasema ni Dodoma, Dodoma ya Magufuli, ndio niko hapa. Na nilipotembelea Dodoma, yako mengi nimekutana nayo. Nimekutana na watu amazing, nimekutana na vitu amazing, nimekutana na Makristo wa ajabu. Na kati ya Makristo wengi nimekutana nao, nimekutana na Kristo ambaye leo nimeona sio vibaya tukazungumza kwa pamoja na yeye katika wakati huu bora kabisa tukipitia televisheni bora ya Top Plus. Nimesema naitwa Kristo Caesar, lakini nipo na Kristo mwingine na nimkaribishe Kristo, karibu katika programu hii ya sahii ambayo sio rasmi.
Sawa sawa.
Ya, unaweza ukachukua fursa ukajitambulisha tu kwa mtazamaji kwamba ni Kristo nani.
Mimi naitwa Mambo James.
Yeah.
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Dodoma.
Okay.
Nimefurahi sana kukutana na wewe leo Dodoma, pamoja na yote tuliyozungumza.
Okay.
Kwa kweli nimebarikiwa mno kabisa.
Halo. Mambo.
Na
Jina linaitwa Mambo.
hilo ni jina, sio salamu.
Inakuwaje Mambo yani?
Ni majina kama ilivyo tamaduni zetu za Kiafrika, majina haya mengi tunarithi. Nami hili lilikuwa ni jina la babu yangu. Dodoma, kwa eneo la Dodoma, mambo ni kifaa.
Mambo ni kifaa, okay?
Ni pegs, kwa maana zile zinazotumika kwenye kuwamba ngozi, zile zinatumika pia kwenye, huku Dodoma kuna mibuyu mingi.
Ni pegs. Anaita Mambo.
Kwa hiyo mizinga ya asali sisi huwa tunaweka kwenye mibuyu, na mibuyu haipandiki kiurahisi. Kwa hiyo wanatumia mambo, unagonga kaka, inatulia, unakanyaga, unagonga tena juu yake kaka, unapanda mpaka unafika juu.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya kifaa muhimu sana kwa eneo letu hilo.
Okay, kwa hiyo wewe ni Mambo.
Kwa hiyo mimi ni mambo muhimu sana juu.
Ni kifaa muhimu sana cha kupandia juu. Hello. Hello, amazing.
Ilikuwa ni jina la babu yangu nilirithi.
Okay. Mambo, tumekutana. Tumekutana na tunazungumza na saizi wanatutazama, wanatusikiliza. Na safari ya kukutana ni ndefu.
Sana.
Safari ya kukutana ni ndefu. Ila pale mnapokutana mmekutana tu, ila ilianza siku nyingi. Na ni yani imekuwaje kuwaje? Yani what happened? Yani what happened? Ilitokea nini? Yani vipi? Yani imekuwaje yani?
Kwa kweli machache ambayo ninayakumbuka ninaweza nikayasema, lakini ilikuwa ni kitu ambacho sikuwa nimekitarajia, lakini namna ambavyo nilikutana na wewe, katika namna ya ajabu sana.
Okay.
Nilikutana na wewe siku moja nilipokuwa katikati ya dimbwi la mawazo na mchafukoge wa namna nyingi wa kifikra ambao ulikuwa umeshanichanganya kwa muda mrefu.
Mawazo na mchafukoge. Okay.
Na tuseme ulinikuta katikati ya mawimbi ya mawazo, na mawazo yenyewe yalikuwa ya mawazo ya kumtumikia Mungu. Mimi nina background hiyo, nimekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu kidogo, kwa muda mrefu nimekuwa kwenye, nimeokoka kama wengi, nimeokoka, nimekuwa kwenye makanisa ambayo yanaitwa ya kiroho.
Okay. Okay. I understand. Ya kiroho.
Na nilikuwa na enjoy sana mwanzo, nili enjoy sana, na kwa kweli nimepata experience kubwa sana kwa kwenye hayo makanisa.
Kwenye makanisa.
Lakini sijui tu kilitokea nini, baada ya muda ile enjoyment nilikuwa nikiisikia ndani Lile burudiko na bubujiko la Roho nilokuwa nikilisikia ndani likaanza kupotea
Bila kujua ni kitu gani.
bila kujua ni kitu gani kimetokea. Nikaanza kuyachunguza maisha yangu, kwa sababu tulikuwa naambiwa labda umetenda dhambi.
Ukawa unaangalia umetenda nini?
Nimetenda dhambi wapi? Nimetenda dhambi wapi? Nikijiangalia kote, mbona sioni mahali ambapo nimekuwa? Shida ni nini? Changamoto ni nini? Nikawa kama vile kuna kitu kikubwa nakihitaji, lakini sikioni wala sikipati, lakini ni kitu gani sikijui.
Okay.
Basi jambo hilo likaenda likawa, kwa hiyo sasa nikawa nakwenda kanisani kimazoea kwa kweli.
Mazoea, kwa sababu huwezi kukata.
Siwezi kukata, nimezoea mimi kwenda kanisani, na karibu wiki nzima unakuta unakwenda kanisani Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Jumapili hivyo.
Yaani useme kila leo uko kanisa.
Kila leo huko kanisani. Kwa hiyo halipo kabisa.
Lakini bubujiko halipo.
Hata wakisema tuombe na nini, mimi naomba tu, lakini kwa kweli ile bubujiko la ndani halipo. Lakini nikawa kitu gani ninachokihitaji? Yaani kukawa na kiu kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine mimi, wakati wenzangu wanaomba, mimi unakuta nakuwa naomba vitu vingine. Naomba vitu vingine kwa sababu mimi ninachokiona ndani nakiona ni tofauti. Mimi na kama vile nilikuwa na safari yangu ya tofauti ambayo naenda. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu, ilichukua karibu miaka miwili.
2 years.
2 years. 2 years nikiwa najiuliza katika hiyo hali.
Katika hiyo hiyo hali.
Basi nikawa katika siku moja katika kuangalia angalia kwenye internet nikakutana na jamaa mmoja. Akawa anazungumza vitu fulani fulani hivi, nika connect kabisa. Lakini yule mtu hakuwa anazungumza habari za kiroho, za mambo ya Mungu sio na nini, lakini alikuwa anazungumza vitu ambavyo mambo ya maisha tu ya kawaida, japokuwa alikuwa na link na Mungu.
Mambo ya maisha tu. Okay. Yeah.
Lakini nikakuta moyo wangu umeunganika na yale lakini nikawa natamani hivi hakuna.
Umeunganika.
Sasa nikawa nimesha
Yaani kama kukawa na lile bubujiko ambalo lilikuwa kama limepotea, kama likaanza kupata connection.
likaanza kupata connection na nikaanza kupona sasa.
Muunganiko.
Lakini ni kwa hiyo nikienda kazini, nikifungua kwenye internet nikiangalia nakuta na nini, nikirudi nyumbani naendelea nafuatilia mafundisho yale, nikaanza kuona napata amani.
Okay.
Napata amani. Lakini kile nilichokisikia huku na nikienda nikiangalia na kanisani naona viko vitu tofauti.
Ni vitu viwili tofauti, okay.
Yaani nikimtazama Mungu huyu ninayemsikiliza, ninayemuona kwa huyu ndugu, na ile picha ilianza kujenga ndani, namuona Mungu mzuri sana, Mungu anayenipenda sana. Lakini nikija huku nakutana na Mungu mwingine. Yaani nikawa nachanganyikiwa.
Huyu ni Mungu anayekupenda sana.
Huku pande wa Mungu ananipenda.
Huku kuna Mungu ambaye anaonekana ana mashaka na wewe. Hapo anakuzengea zengea kunase mahala fulani.
Kwa sababu yani kamate mahali fulani, kwa sababu
Akuweke kwenye kona.
kuna mambo naona hayaendi vizuri. Kwa hiyo Mungu kama vile ananitegea.
Yaani kama cat mouth issue, mice issues, yani kama paka na panya hivi.
Yeah. Mchezo ule wa alafu namuona kama Mungu ana hasira. Sijafanya hivi, kwani unafanya, sijaenda kuenda kanisani hivi na hivi. Sasa to cut the story short.
Make it long. Don't cut it.
Ni make it long.
Make it long.
Kwa hiyo sasa mawazo yangu nikawa natamani ningepata mtu ambaye hivi vitu anavizungumza kwa lugha ya nyumbani.
Aha, kwa hiyo yule uliompata alikuwa ni mtu ambaye yuko huko ugaibuni huko.
Wa duniani huko.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nataka awe anazungumza kwa mbele huko duniani.
Anasema mbele wenyewe.
Azungumze vitu hivyo kwa lugha ya nyumbani, lakini avicustomize, avilete katika mazingira ya nyumbani, ya mazingira yetu.
Katika mazingira yetu.
Kwa sababu wakati mwingine mifano wakitoa kule ni mifano yao kule, lakini huku na sisi tuna mifano yetu na mambo yetu.
Okay.
Ni nitapata wapi mtu wa namna? Lakini kiukweli nikawa na shiba. Nikimsikiliza yule ndugu na shiba. Hata yeye alizungumza historia yake, alikuwa ni mtoto wa mchungaji, amekuwa, akasoma seminari, akaenda kusoma theology katika chuo kikuu, the best university, inaitwa Oral Roberts University.
The best. Okay.
Hiyo ni kama Harvard ya divinity duniani.
Okay. Alisoma kwa Robert, yeah.
Oral Roberts University. Akamaliza, akagraduate, akaajiriwa kama full time pastor sehemu fulani. Lakini Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, yule Yesu ambaye amezungumzwa kwa mujibu wake, Yesu ambaye amezungumzwa kwenye Injili, akawa anamuona yuko tofauti na Yesu ambaye anamuona kanisani
Amemsoma kule chuoni na anayemuona kanisani ni tofauti na kile kinachosemwa na kwenye Injili.
na anayemuona kanisani. Na kwa yeye vitu viwili tofauti.
Okay. Sasa hiyo ni testimony yake sasa.
Yeye ni testimony yake. Lakini ikawa ina connect na mimi, kuna namna fulani nikawa naona
Yaani wewe unavyoona na yeye ndio alivyokuwa anaona.
ni kama vile alikuwa ananisemea mimi.
Okay.
Tukio moja lilizungumza ambalo nilikumbuka sana. Anasema kuna siku moja alikuja ombaomba, wale watu ambao hawana makazi kwa Marekani unajua ni homeless.
Homeless, yeah.
Akawa amekuja amekaa kwenye varanda ya kanisa. Yule mchungaji kiongozi wa pale akaja akamtoa. Sasa akasema mimi wakati anakwenda kumtoa mimi nilikuwa nimenunua chips zangu, nikawa nataka niwe Yesu kwa yule mtu sasa siku hiyo na mimi nionyeshe utu wangu sasa pale. Sasa wakati nakwenda hivi yule mchungaji kiongozi akaja akawa anamtoa, mtoe. Sasa yule akawa anakataa, akapiga simu polisi, na kama unajua wenzetu wakipiga simu polisi tu polisi wanakuja kweli.
Polisi wako fast.
Akaja akamwambia mtoeni huyu na nini, wakamtoa pale. Lakini jamaa akasema kwa nini unamtoa? Hivi huyu si ndio mtu ambaye Yesu alizungumza, alisema kwamba nilikuwa sina na njaa
Sina njaa mkanipa chakula, nilikuwa sina nguo mkanivisha.
mkanivika. Si ndio mtu wa namna hiyo? Tulikuwa tunataka fursa gani tena? Akasema njoo ofisini. Aaron akamuita ofisini akamwambia hujui kitu wewe, unazungumza kitu gani? Akasema hii ilikuwa ni fursa.
Kwani fursa ya kumanifest Christ.
Ni fursa ya kumtumikia Christ. Akasema hapana, tukiwazoesha hao watakuwa wanakuja sana hapa. Sasa ndio vizuri waje sana ili na sisi tutumike sana.
Nimependa hiyo. Eh? Waje sana ili tutumike sana.
Ili tutumike sana.
Okay.
Akasema haiwezekani, hichi sio kituo cha kulelea nani watu ambao ni homeless.
Waje, ngoja ngoja ngoja. Waje sana ili tutumike sana, au tukutane nao sana ili tutumike sana. Umeweka kitu moyoni mwangu, eh?
Kwa hiyo kwa mujibu wake yakatokea matukio mengine, lakini hilo lilikuwa remarkable kwake kwamba hata hawa ambao mimi nawategemea ndio viongozi wana mtazamo huu, wana attitude hii, huyu ni Yesu wa namna gani sasa tunayemtumikia?
Okay.
Akasema baada ya miezi mitatu niliquit ile kazi, nikaacha kabisa, nikasema kama hii ndio huduma yenyewe, ndio gospel yenyewe, nikaacha.
Ndio gospel.
Akasema nikaenda kufanya kazi za uraiani kabisa, alikuwa trainer. Akaenda kufanya kazi, lakini akawa anaendelea kuwasikiliza watu wengine ambao ameshaanza katika hiyo nyanja sasa.
Wako katika hiyo nyanja.
Kwa kweli alinigusa. Sasa siku ambayo nilikutana na wewe, tunarudi sasa mwanzo. Nilikuwa nimetoka kanisani usiku, kulikuwa na shughuli fulani. Nikawa nimerudi na mke wangu. Lakini kuna namna ambavyo
Lakini umetoka kwenye kanisa ambalo bubujiko hakuna,
hakuna.
lakini inabidi uwe
Lakini inabidi niende, nitafanyaje? Hamna namna. Siwezi kwenda sehemu nyingine, na kwa namna ambavyo mimi kiwango nilikokuwa nimefikia ni kiwango cha juu na madaraka makubwa na nini, kiongozi.
kiongozi.
Ngoja niongezee na kitu kingine. Changamoto nyingine ikaja hivi. Ikafika mahali mimi nikawa siwezi kutimiza baadhi ya vitu, baadhi matakwa ya dini.
Matakwa ya dini,
Kwa kweli ilifika mahali siwezi kutimiza matakwa ya dini kwa sababu sio sipendi, ila siwezi tu.
hali.
Hali imenibana. Siwezi. Baadhi ya vitu. Kwa mfano swala la zaka ikawa gumu.
Okay.
Sio sitaki, napenda kutoa, lakini sina, yani sina uwezo.
Yaani unachokipata mikono imebana kabisa. Okay?
Kabisa. Aidha niwe na mawili, nichague, aidha niwape wanangu au nipeleke kanisani.
Au nipeleke kanisani
Lakini ushauri mkubwa atakwambia kwamba toa tu, Bwana atatoa kwa ajili kwa wanao.
kwa wanao.
Lakini nikasema hivi, kweli Mungu anaweza akawa Mungu gaidi namna hii ambaye anataka tuteseke kwa ajili ya kumpa yeye?
Wa hivi.
Na huyo mtu ambaye tunampa yeye anasema fedha na dhahabu yote ni mali zangu, ni mali zake. Kweli? Kaona hapana.
Haijakaa sawa.
Hata akili, Mungu atupa akili jamani. Hakutupa za bure, basi tungekuwa maroboti, lakini ametupa akili tuzitumie pia.
Pambanue mambo.
Tupambanue vitu.
Kwa hiyo na yenyewe ikaleta mushkeli kubwa sana. Ikaleta mushkeli kubwa kwa sababu si unaonekana huwezi kuwa namna ambavyo unaweza hulingani sasa na wenzio. Wewe unaenda kule, wenzio wanakwenda kule. Kwa hiyo sasa hatari kizungumzo ile jambo, hata kama usemi wewe, lakini unajua linakuhusu. Yaani wakisema watu ambao hawafanyi jambo fulani, kama wewe hufanyi na wewe umo.
Na wewe umo.
Na naweza kawa kweli hakusemi wewe. Na mimi kimsingi silaumu kwa sababu ndio taratibu zilizowekwa, yeye anazisimamia, kiongozi wa pale anazisimamia, hawezi akaenda kinyume.
Zipo. Exactly.
Sasa lakini mimi nitapata wapi? Kwa hiyo mimi sina nafasi hapa. Kwa nikawa naona sina nafasi yoyote ya kufanya chochote sasa, kwa sababu na Mungu namuona jinsi Mungu alivyonilaani. Yaani nikawa naona yani jinsi ambavyo nimelaani. Nikienda kanisani naona jinsi ambavyo sina toa changu pale. Pale yeye sema kabisa sifanye hivi, amelaaniwa.
Yeah.
Sasa siku hiyo kuna mambo yalizungumzwa ambayo kiukweli
Yalikukoroga.
yalinikoroga mno. Nikashindwa kabisa kusema kwamba siwezi. Yani nilikuwa naweza nikawa natoka nyumbani napata pressure fulani kwamba nakwenda kanisani. Laogopa. Naogopa mashaka makubwa kwenda kanisani. Sijui leo kitazungumzwa nini ambacho mimi roho yangu itavurugika. Lakini nikawa najiuliza, hivi kweli Mungu anapenda mimi niende kanisani alafu nikavurugike roho? Na kwenda kutoka nyumbani niko vizuri, na kwenda kanisani narudi nikiwa nimechanganyikiwa, nimevurugika.
Nimevurugwa. Yaani maana kanisani imekuwa kivuruge.
Hatari sana.
Hatari, sio kidogo, eh?
Basi niliporudi nyumbani, mke wangu akawa anasikiliza kwenye headphone kwaya fulani, alikuwa amefungua radio fulani. Akawa anasikiliza nyimbo ilikuwa inapigwa ile kwaya. Ilipomaliza ile kwaya, haikuisha, yeye akawa akanipa nisikilize hiyo kwaya, akasema
Hiyo kwaya. Msikiza nyimbo hii mzuri.
angalia, sikiliza hii nyimbo nzuri, nikaweka sikioni. Kuweka tu sikioni ile kwaya ikawa imekata. Akaanza kuongea mtu. Alipoanza kuongea yule mtu ambaye ikatokea akawa ni wewe.
Hello. Dodoma hii.
Hapa hapa. Yule mtu yale maneno aliyokuwa akizungumza, nikasema haya ndio maneno niliyokuwa nayataka.
Ika connect.
Ika connect moja kwa moja na moyo wangu. Nikana kwamba yale maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza muda mrefu yakawa yamepata jibu. Pap! Nikamnyang'anya na ile headphone ya pili aliyokuwa nayo, nikaweka zote sikioni. Nikasema
Oya. Oya, kwani naye usingemwachia asikilize?
niliona yeye kazama sana kule.
Okay.
Nikaichukua ile headphone, nikaweka zote sikioni, nikachukua simu, nikasema akitaja namba ya simu huyu mtu nachukua namba yake ya simu.
Kwa hiyo huko unasikiliza lakini uko hivi.
Niko na simu namna hii. Sichukuagi namba za wachungaji naosikia kwenye redio mimi.
Okay.
Sichukuagi kabisa. Lakini siku hiyo nilichukua simu nikaiweka standby. Bahati nzuri ukaongea, ukaongea, ukaongea. Yaani ile maneno, kila neno linadondoka utafikiri jangwani ambapo mvua imesubiriwa kwa miaka. Tone la kwanza linashuka.
Chua yanamezwa chua.
Yaani ardhi ya moyo ina kiu ya hayo maneno.
Kiu.
Nika connect. Ukataja namba ya simu, nikachukua namba ya simu, nikasema kesho nitampigia kwa sababu sasa hivi najua yuko studio. Kweli kesho nilipofika ofisini nikakupigia simu, ndio simu yangu ya kwanza, ukaisikia ile ulivyoisikia.
Yeah.
Lakini baada ya kuwa na mieleka mirefu sana kwa miaka takriban miaka miwili ya mapambano ya kutafuta amani na Mungu.
Kwa miaka miwili. Hello.
Kwa hiyo nakushukuru sana.
An encounter ya ajabu.
Vibaya mno.
Amazing encounter. Mmemsikia mambo. Yani kuna namna Mungu anafanya, yani kuna namna Mungu anafanya amazing, vya ajabu sana. Anafanya vya ajabu sana. Kumbe kuna kitu fulani hapa nakipata mambo. Kumbe ukiwa na kiu Mungu anakupa maji unywe.
Kabisa.
Yani ndio napata picha, yani ilikuwaje? Yani imekuwaje mpaka mke wako anasikiliza mziki alafu kabla mziki haujaisha anakupa wewe? Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa na kiu.
Sawa sawa.
Ukasikiliza maneno, ukayapata maneno. Na nakumbuka siku nipigia simu, tuliongea mpaka nikasema huyu mtu for the first day tunaongea zaidi karibu saa nzima. Nielezee sasa, mwelezee mtu huyu ambaye anatusikiliza kuanzia siku hiyo, yani what happened to you? Yani nini ilikuwa inakutokea? Nini ulikuwa una experience? Nini? Yani mimi sijui, I don't know.
Kwanza kama ulivyosema ni encounter ya ajabu. Kwa sababu kwa nini alifungulia redio ile katika redio nyingi zilizopo?
Zilizopo.
Kwa nini redio ile ilikuwa? Na kwa nini muda ule wa kipindi kile? Tungeweza kumisi dakika, tungeweza kumisi hicho kipindi tusikisikilize.
Kabisa.
Na kwa nini hata alifungulia redio kwa wakati ule? Lakini yote ni kutokana na hiyo ambayo umesema ni kiu.
Ni kiu.
Yaani ile kiu Mungu alikuwa anakuja kuimatch na kitu ambacho kilikuwa na kinatakiwa nikutane nacho. Kwa kweli kutokea wakati ule baada ya kuongea na wewe. Kwa sababu ile jana yake usiku nilimwambia mke wangu. Tulikuwa tunatoka usiku na pikipiki, nimempakia, nikamwambia leo ndio siku ya mwisho kufika hapa. Leo ndio siku ya mwisho kabla sijasikia.
Kabla hujasikia. Lakini umemwambia leo ni siku ya mwisho kurudi hapa kanisani.
Leo siku ya mwisho kurudi hapa. Mke wangu akajaribu, nikawa najaribu kwa nini na nini, kwa sababu tulishaanza ugomvi huo muda mrefu. Kwamba twende, akawa nibembeleza sana twende, yani nakwenda kwa sababu nataka nimridhishe tu mke wangu, lakini kiukweli moyo wangu ukawa haupo kabisa.
Mzishe mke wako. Ulikuwa haupo.
Sasa kilichotokea nini? Kilichotokea baada ya hapo, nilikuwa sio nasikiliza, yani nilikuwa nafakamia mafundisho. Unajua kuna tofauti kati ya kula na kufakamia.
Na kufakamia. How?
Umesha kumuona mtu ambaye yani ana njaa ya siku tatu ngapi, afu kutana na msosi wa maana, yani anahisi mkono mmoja hautoshi, anapiga hivi.
Una njaa. Afu kakutana na chakula mezani.
Ndio mimi nilivyokuwa. Niliangalia video za YouTube.
Aha, kwa hiyo ulienda Saa ya Neema kwenye YouTube.
Nilienda Saa ya Neema TV kwenye YouTube. Nilianza kuangalia.
Sasa ngoja kwanza baba. Kwenye Saa ya Neema TV kuna video zaidi ya 700. Yaani ulipokuta video 700, akili yako ilikwambia nini? Yaani
Yaani ni kama kwamba una kiu alafu umekutana na kisima. Yaani hujui uchote maji kiasi gani ya kutoshe. Unawaza sijui nichote kwenye ndoo, sijui nichote kwenye kikombe, sijui kwenye jagi. Kwa hiyo nilianza nasoma kichwa cha habari pale, nachukua hiyo hiyo, nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza. Kwa kweli kila neno lililokuwa linatoka lilikuwa linaponya moyo wangu.
Ni majibu.
Ni majibu ya maswali ya muda mrefu ambayo nimekuwa nikiulizana na Mungu. Mengine alikuwa ananijibu, nilikuwa sina uhakika, lakini sasa nikawa na confirm mambo ambayo Mungu alikuwa anazungumza na mimi muda mrefu sana. Moja ya vitu ambavyo Mungu alishawahi kuzungumza na mimi mrefu wakati niko pale, akasema kitu kimoja, akasema nyinyi mnashindwa kuni experience mimi kama Mungu kwa sababu mmejaribu kuni contain kwenye kitu kidogo sana.
Mnataka kunibeba kwenye chombo fulani.
Kwenye chombo fulani. Kwa hiyo ikafika kwenye chombo, kwa mfano wewe kila mtu ananiangalia kwenye kanisa lake. Yaani anafikiri mimi ninaweza nikakaa nikawa Mungu wa kanisa lake tu, au nikawa Mungu wa kwenye kitabu chake tu. Kwa mfano kama hii, eti kweli Mungu nitoshe kweli kwenye Biblia kama hii, kwenye maneno kama haya, nitoshe?
Ngoja kwanza mambo. Ngoja kwanza. Umesemaje? Ngoja kwanza. Kwamba Mungu anasema yani unataka mimi nitoshe kwenye Biblia.
Ehe, niwe nimeisha.
Yani ukisoma hapa Mwanzo ukija kumaliza kwenye Ufunuo 22 Mungu ameisha.
Mungu ameisha. Kweli?
Soko.
Mungu akakataa, akaniambia hapana. Lakini hiyo mimi ndio namna ambavyo nilifundishwa kwamba Mungu yuko.
Lakini hata wewe ikakupa maswali mengi how?
Hey, namna gani? Ni namna gani kwamba Sasa mimi huwezi kunicontain kwenye dini moja,
Mhm.
kwenye kanisa moja, wala kwenye kitabu kimoja. Aliniambia vitu, akasema mimi nimesambaza maarifa yangu ili kusiwe na mtu wa kuringa kwamba Mungu ni wa kwangu peke yangu.
Mm.
Nimesambaza maarifa yangu sehemu mbalimbali ili asiwepo mtu wa kuringa kusema kwamba mimi ni Mungu ni wa kwangu peke yangu. Sisi Mungu ni wa kwetu peke yetu. Lakini nilivyokuwa experience yangu, nilivyokuwa naona ni kama vile Mungu tunamweka tu kwenye jengo moja. Akasema hamwezi kunipata. Na mbaya zaidi, kila nikitaka kuja kwenu naona vikombe vyenu vimejaa. Mnajua sana.
Hayo ni maneno ya Mungu. Kila nikitaka kuja mmejaa.
Anazungumza. Mmejaa, mnajua vitu vingi, mnajua kila kitu.
Hamtoi nafasi.
Hamtoi nafasi ya mimi kuingia. Mnajua kila kitu, sheria zote mnazijua, mnajua mipango yote ya Mungu, mmemjua. Sasa sina nafasi ya kuingia, kwa hiyo mnabaki na vitu vyenu mnavyovijua. Akaniambia kwa sababu umeamua kutoa kila kitu unachokijua, ukakubali kitu kipya kiingie ndani yako, kunipa nafasi, nitajaza, nitakupa vitu.
Mhm. Mm. Kunipa nafasi. Mm.
Kwenye ile neno linalosema la kwenye Biblia, neno lile linalosema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Sio ya jua.
Mungu alisema na mimi, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Sio ya jua.
Na kweli kweli kabisa Mungu anasema unamsikia. Sasa maisha yangu yakaanza kubadilika.
Mhm.
Nilipoanza kusikiliza zile video za Saa ya Neema, nikaanza kuona tension inaondoka, inashuka, kule kukaza mishipa ya kiroho. Sijui kama unaelewa hapa.
Nakuelewa. Naamini anakuelewa pia.
Ile kuna mishipa fulani ya kiroho iliyokuwa imekaza, kuangalia, kujilinda, kufanyaje, yani muda wote uko kwenye defense mechanism.
Mm-hmm. Mm. Vita vya kiroho.
Vita vya kiroho vile. Yani muda wote unahisi kuna shambulizi linakuja. Yaani kama hata raha huoni, kwa sababu wanasema palipo na amani ndipo uharibifu huja. Yaani kwa hata ukiona raha unasema sasa hapa raha uharibifu unakaribia hapa.
Ukaanza kusikia relaxation.
Bana. Hata mishipa unaona kabisa inaachia sasa. Unaanza kujiona mtu. Unaanza nikasema ni kitu gani? Kumbe hichi ndio kitu ambacho siku zote roho yangu ilikuwa inakitamani. Nikakumbuka yale maneno ya Daudi anasema, roho yangu inakuonea shauku kama ayala ayaoneavyo shauku maji.
Mm. Ah. Mm, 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 mm.
I say, nikaanza kubadilika, nikaanza kuwa mtu mororo.
Mtu mororo.
Mtu mororo, siendi kanisani.
Mm-mm. Wewe uko na YouTube.
Niko na YouTube. Kanisa langu likahamia YouTube. Kinyume cha watu wengi. Unajua watu wengi wanaamini kwamba akienda kanisani ndo anakuwa mtu bora zaidi.
Mm-hmm.
Sasa mimi nilikuwa tense sana nikienda kanisani. Nakuwa tense kwa sababu kuna namna, unajua ukijihukumu hakuna namna utaacha kuwahukumu wengine.
Yeah, exactly.
Hakuna namna.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo. Kwa hiyo kila kitu wewe unakitazama katika mtazamo hasi.
Hasi.
Kwa hiyo nikaanza kuwaachia hata watu, hata yule mtu ambaye nilikuwa namuona zamani angeweza kupita, dada amevaa kinguo kifupi, katika jina la Yesu. Sinaona dhambi tu mimi.
Dada watu kapendeza na kimini chake.
Na kimini chake katika jina la Yesu.
Nafunga roho ya kikahaba.
Nikaanza kuwaona watu wazuri. Nikaanza watu wa Mungu kabisa hawa.
Watu wa Mungu kabisa. Oh, kiumbe cha Mungu kabisa.
I see. Kwa kweli mambo yalianza kubadilika kabisa. Hata nyumbani mahusiano yangu na watoto na mama, nikaanza kuona nakuwa mwenye upendo zaidi, mororo.
Mm-hmm. Unakuwa mororo tu.
Sio tu kwamba nawapenda wapendwa wenzangu ambao labda ninaabudu nao kanisani, lakini hata watu wengine ambao hata hawanihusu, hata ambao siwajui.
Mm-mm. Mm.
Nikisoma kitabu fulani cha Norman Vincent Peale kimeandikwa The Power of Positive Thinking.
Alikuwa anasema yeye alikuwa anaweza akakaa tu namna yake, akimuona mtu anamuombea tu hata amjui, anamuombea tu kwamba Mungu mpe amani, mpe upendo na nini. Ikafika nikawa kama na hiyo hali sasa kwamba nikimuona mtu nasema sijui hata kama amekula leo yule mtu. Namuonea huruma tu, naona Mungu mtie nguvu kama nina chochote nampa, lakini yani ile upendo wa kweli kutoka ndani.
Hello.
Hukumu ikaanguka. Hukumu ikawa simshiki mtu yoyote wala sijishiki mimi. Nilipojisamehe mwenyewe, nilipoamua kuona kwamba hivi kumbe mimi nimependwa kiwango hichi na Mungu. Kumbe Yesu alipokufa mara moja pale msalabani akaiondoa dhambi milele.
Kwa hiyo maneno umekutana nayo saa ya neema.
Nikakutana nayo saa ya Neema TV. Nikawa nikitazama nikitazama, baada ya siku moja mbili nakupigia simu.
Nakumbuka.
Tunaongea. Nakupigia, tunaongea. Kwa kweli nikakata kabisa sasa na mguu kanisani.
Kwa wengi.
Nikawa siendi kabisa.
Kwa hebu nipe experience ya ile maana unasema siku ile ya pikipiki ukasema uendi tena. Ina maana ukwenda.
Sikurudi tena.
Ukurudi tena.
Sikurudi tena niliposema hilo neno, sikurudi tena.
Okay.
Sikurudi tena. Kwa sababu hiyo hali niliyokuwa nikijisikia.
Ile hali ya condemnation, ya kuhukumiwa.
Ya kuhukumiwa, kwamba kuna mambo mengi kama binadamu, mambo vitu vingi pale hujaenda kanisani siku moja mbili, kuna pale hujatoa sadaka kwa uaminifu, kuna hili kuna hili.
Yeah.
Sasa yote yale yanakuletea condemnation kubwa sana ndani ya roho. Unakuwa na mashaka makubwa. Unamwabudu Mungu lakini unamuogopa. Kikweli unakwenda kanisani sio kwa sababu unampenda Mungu, ila kwa sababu unaogopa kuchomwa milele.
Kwa hiyo ulikuwa uendi kanisani kwa sababu unampenda Mungu.
Sio kwa sababu, ila naogopa vitisho.
Ila unaogopa moto. Usipoenda moto unakuhusu.
Moto unanihusu wa jehanamu.
Na umeambiwa moto ni wa milele au laana.
Au laana. Kwa hiyo inakuwa ni kama unaishi kwa bwana mkorofi. Una bwana mkorofi mwenye gugu.
Ambaye anakuchungulia hivi. Anaangalia wapi unakwama.
Wapi unakosea akutandike. Kwa hiyo nikawa nakosa hiyo, nikawa nakosa hiyo. Sasa baadaye baada ya kupata hii experience sasa ndio nikawa narudi sasa nyuma kuangalia, kureflect, kuona kwamba kumbe nilikuwa nimemtengeneza Mungu wangu mwenyewe tu moyoni mwangu nayemjua mimi kutokana na picha nilokuwa nimewekewa. Kwa hiyo nikarudi nikajiuliza, nikasema pengine hivi ndio vinyago ambavyo Mungu anavizungumza, kwamba mnaabudu vinyago,
Exactly. Exactly.
kwamba mna aina ya Mungu fulani ambaye mmejipangia wenyewe, mmemtengeneza wenyewe, lakini sio Mungu halisi.
Wanasema ibada za kujitungia.
Kwa hiyo kimsingi nikaanza kuona ile raha ambayo Yesu aliikusudia aliposema kwamba ili mpate raha nafsini mwenu.
Raha nafsini mwenu.
Raha nafsini mwenu. Mimi na uhakika kuna watu wanatazama leo huwa wanasema tu ile neno raha, lakini hawajawahi kuexperience raha.
Hawajawahi kuexperience raha. Ila wanaenda kanisani.
Ila wanaenda kanisani kama kawaida, wanafanya vitu vyote vinavyotakiwa na kanisani, lakini raha ya Mungu hawajawahi kukutana nayo.
Mambo. Siendi tena. Leo ni mwisho, siendi tena. Lakini unamwambia mkeo. Na wewe ukuenda. Mke wako vipi?
Yeye aliendelea kwenda.
Yeye aliendelea kwenda.
Aliendelea kwenda. Lakini akiendelea kusikiliza saa ya neema.
Lakini yeye alikuwa anaendelea kwenda na kwa maelezo yako tangu umeanza kuongea inaonekana mnavyo vyombo vya usafiri na wewe ndio unavicontrol vile. Ina maana yeye alikuwa anaondoka mwenyewe, sasa anaenda mwenyewe na madaladala anarudi, au ulikuwa unafanyaje?
Yaani nikwambie wakati huo hata gari tulikuwa nalo lilikuwa limeliko juu ya mawe. Yaani gari limepaki.
Yaani kipindi hicho, yani hiyo mnapitia maisha fulani hayo. Gari imepaki iko juu ya mawe.
Gari imepaki iko juu ya mawe yako.
Lakini umezungumzia chombo cha moto, pikipiki.
Sasa yeye anapanda daladala anakwenda.
Yeye anakwenda na daladala. Okay?
Na Akawa anasikiliza, lakini saa ya neema.
Okay. Okay.
Akirudi tunazungumza, tunadiscuss, tunakubaliana mambo mengi sana kimsingi. Lakini na yeye ikafika mahali tu akasema kwa kweli, kwa ilipofikia
Wakati anasikiliza sasa vile vitu vimemfikisha mahala fulani.
akati anaendelea kusikiliza, kuna mahala fulani, kuna level fulani amefikia. Kwa sababu mimi nilianza kuzungumza naye muda mrefu sana. Yaani alikuwa anajua misimamo yangu. Yaani anajua kabisa huyu mume wangu yupo hapa kanisani, lakini kiukweli moyo wake haupo.
Hayupo.
Moyo wake haupo. Yeye anajua. Yeye anajua. Kwa hiyo alikuwa anakubaliana sana na vitu vingi ambavyo nilikuwa namshirikisha. Kwa hiyo hata kuja na yeye kuacha kwenda, kilitokea kitu kidogo tu. Kilitokea kitu kidogo tu. Kilitokea kitu chenyewe nikiseme tu, ilikuwa hivi. Unajua wanawake wana nywele, lakini kuna nywele siku hizi za artificial kidogo na
Yeah. Artificial kidogo naongeza kutia nakshi kidogo.
nakshi kidogo. Alikuwa amenunua kibanio, lakini kina nywele nywele hivi cha kubana ya nywele hapa hivi.
Kibanio. Nacheka kabla hujamaliza.
Maana unajua nakoelekea. Sasa kile kibanio alipokuwa amebana hapa, akawa ameshiriki kwenye, mke wangu ni mwimbaji na nini, akawa ameshiriki kwenye huduma za pale na pale kwenye ibada.
Kwenye ibada tu.
Lakini baadaye akaja akasikia kwamba taarifa kwamba bwana, watu ambao wana manywele ya bandia hawatakiwi kuhudumu kwa sababu hiyo ni
Yaani anatakiwa asipande kwenye madhabahu.
asipande kwenye madhabahu, asihudumu tu kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu.
Ni chukizo mbele za Mungu. Bora ukae tu huko kwenye viti.
Ni chukizo. Usije hapa mbele. Kwa hiyo kile kwa mujibu wake akasema kwamba kwa kweli mimi sasa kwa staili hii sitaweza.
Sitaweza.
Naye akabwaga manyanga. Lakini najua ilikuwa ni trigger tu. Yaani vishakuwa vitu vingi
Yeah. Ilishakuwa vitu vingi vimeshatengeneza. Ilikuwa inasubiri trigger tu kulipua.
kulipua tu. Kwa hiyo hicho kaje kalipua tu, mchezo ukaisha. Kwa hiyo wote sasa tukawa waumini wa Saa ya Neema TV, na tunaziangalia zile kwenye, tunaweka bando kwenye laptop, tunaangalia Saa ya Neema TV. Ikifika Jumapili tunaangalia, tunaweka pale sebuleni, tunaangalia live.
Tunaangalia live.
Lakini maisha yalibadilika kabisa, nikwambie. Kabisa, completely. Gari ya kawaida kabisa, ya nje tu, ya nje tu haya ya kipindi kifupi kabisa.
Yaani maisha tu ya kuishi kawaida kawaida. Kwa kipindi kifupi kabisa.
Maisha tu haya ya mwili na nyama.
Haya ya kula ugali na nyama na nini hivyo.
Hivyo yakabadilika kabisa. Tukafufua gari, tukafanya marekebisho ya nyumba. Hivyo yani hata vitu ya unaona vikikaa, unanunua vitu vinakaa.
Ukisema vitu unamaanisha nini?
Yaani nikimaanisha vitu nazungumzia vitu vya nyumbani, yani kuna mavitu ya vyakula, yani vya kusaza.
Consumables. Yaani like mchele, unga, mafuta, sijui nini.
Mafuta nini, yani vitu vya hivi tu kabisa.
Vinakutana
Vinakutana mwezi kwa mwezi. Hapo ilikuwa ni ndoto hapo zamani. Najiuliza ilikuwa ni sababu ni nini, sielewi kwa kweli. Sielewi. Baada ya kujua ili pendo la Kristo, ilikwenda kila kitu kikaisha. Lakini siku moja Mungu akasema na mimi jambo moja, akasema nilikuwa nataka ufike hapo ulipofika.
kule ulipokuwa.
Nilikuwa nataka ufike hapo ulipofika kwa sababu uliamini ukinitumikia mimi kwa mikono hivi na hivi, ukafanya hivi, utaniridhisha. Halafu mimi nitakupa favor, nitakupa upendeleo kutokana na hivyo vitu unavyovifanya.
Kutokana na hicho.
Yaani utaniridhisha mimi kwa sababu unatoa zaka sana, utaniridhisha mimi kwa sababu unakwenda sana kanisani, utaniridhisha mimi kwa sababu na mambo mengine yote mazuri ambayo unayafanya, ndio utaniridhisha mimi. Sasa mimi nikawa nataka nikuonyeshe kwamba yote hayo huwezi kuniridhisha mimi kwa kufanya hivyo. Haki inapatikana kwa imani tu, bila tendo. Ni kwa imani tu. Kwa hiyo akaniambia nilikuwa nataka nikupige mpaka utembelee magoti, ili nikikupa mkono ushike mwenyewe, ukamate mwenyewe.
Ukamate.
Maana ningekuja kabla hujapigika sana ungekataa, usingenielewa hata kidogo.
Usingenielewa.
Nikajikuta kweli kweli kabisa umesema kweli Mungu,
Ndio maana anasema kwamba dhambi inavyozidi sana, neema huzidi zaidi. Kwa sababu dhambi, neema inajitukuza katika dhambi.
kwamba yani unataka kusema kwamba hakuna, Yaani dhambi, hakuna siku dhambi imeizidi neema.
Ai, hamna siku. Hamna siku dhambi imezidi neema, na neema haiwezi kuwepo kama hamna dhambi. Hicho kitu amekizungumza pia.
Basi nikaona kama hivi vitu ni vitamu namna hii. Zamani nilikuwa naambiwa kwamba bana, yaani unakaa mwaka mzima ulete hata mtu kanisani. Unakaa siku nzima hujamshuhudia mtu. Sasa unawaza ya ushuhudiaji, lakini unawaza wewe mwenyewe una stress, umechoka.
Napangiwa siku ya ushuhudiaji. Unaenda kushuhudia nini? Umepigika.
Yaani choka mbaya.
Maneno hayo yamekupiga.
Yaani maneno umepigwa na maneno yamekumaliza kabisa, huna raha.
Sasa unaenda kushuhudia nini?
Unaenda kumwambia mtu nini? Sema kweli, sema ni bora nibaki mimi peke yangu. Pengine mimi kwa sababu nimezoea naweza nikaenda kumi, lakini mlete mwingine mpya kabisa kwa staili hii hapana.
Hapana.
Kwa hiyo sasa baada ya kusikiliza haya maneno ya neema, nikasema hakuna sababu ya kukaa bila kuambia. Yaani neema ikiingia, hakuna mtu atakaye kuhimiza sema na mtu. Utasema mwenyewe, utasema.
Unasema tu.
Nikaanzisha darasa nyumbani kila Jumapili.
Sebuleni kwako.
Sebleni kwangu nikaanzisha darasa. Mke wangu na wanangu na binti yetu tuko pale. Tunaimba maneno, tunazungumza maneno ya neema.
Unawasemesha maneno.
Mara majirani zetu wawili watatu, sebule ikawa haitoshi. Sebule ikawa haitoshi. Watu wanasema hivi ndivyo vitu tulivyokuwa tunavihitaji. Huyu ndiyo Mungu tunayemtaka.
Nakumbuka ulinipigia simu.
Nilikupigia simu nikakwambia nimeanzisha darasa.
Niambia pastor, nimeanzisha darasa.
Nikakwambia naomba uje Dodoma. Uje Dodoma. Na nashukuru umekuja, ulikuja Dodoma.
Yeah, nimekuja.
Darasa linahamia. Darasa limekuwa kubwa, nyumbani hapatoshi, inabidi nihame. Kwa nini? Kiu, watu wana kiu. Watu hawaendi kanisani sio kwa sababu hawapendi kwenda kanisani.
Hawapati majibu.
Hawapati majibu ya maswali yao. Hawakutani na Mungu yule ambaye
Anasemwa na Kristo Yesu.
anasemwa na Kristo Yesu, na pia DNA zao zinamshuhudia. Yaani ule uumbaji, ule uungu ambao uko ndani yao unatofautiana, ile nature ambayo iko ndani yao inatofautiana na Mungu anayemsikia makanisani akizungumzwa.
Ile nature.
Kwa hiyo kunakuwa hakuna connection kati ya kile anachokifeel ndani na vacuum, ombwe.
Kunakuwa na vacuum. Wazi.
Kuna ombwe.
Ombwe.
Ombwe la kiimani liko linakuwepo hapo. Kwa hiyo watu wanaamua kubaki tu, wanasema bora nisiende tu kabisa kanisani, nikae tu.
Nikae tu.
Sasa anapokuja kusikia maneno kama haya kwamba amesamehewa dhambi mazima, sio nusu nusu, mazima.
Mazima.
Sio kwamba anatakiwa atoe sadaka sio ya ukombozi, sio sadaka ya kufanyaje ili ajikomboe, sio
Sio kwamba asipofanya hivi kwamba zile zitakumbukwa.
Watu wanataka kuwa huru. Yesu aliposema nimekuja kuwafungua kutoka wafungwa kutoka magerezani, alikuwa anamaanisha kitu kama hichi, kwamba watu wamefungwa. Anasema nguvu za giza. Sisi tunafikiriaga nguvu za giza ni mashetani na mapepo na majini. Kumbe sheria, maneno yanawafunga watu.
Sheria, maneno.
Watu wanatembea, wanakula, wanatembea barabarani, lakini wako jela, wamefungwa. Yesu amekuja kuwatoa. Unawaambia watu maneno kama hayo, watu wanaona raha, ile raha ya Yesu aliyosema, raha nafsini mwenu, ile asili nature ya Mungu inaingia. Mtu unaona anastawi mbele ya macho yako, unamuona hivi, unamuona kabisa amekuja na giza, lakini unamuona anastawi mbele, unamtazama hivi kabisa, unaona kabisa huyu anastawi sasa, uso unang'aa sasa
Nikuulizie kutokea hapo. Nikuulize kitu kutokea hapo. Katika experience yako, baada ya kuanza kusikiliza haya maneno, najua unakutana na watu, unafanya kazi na watu. Hichi unachokisema sasa hivi kwamba mtu unamuona anastawi. Wewe umesikia mtu yote anakuambia, mambo, mbona umebadilika? Mtu yote ameshakwambia hicho?
sana sana.
Tell me about it.
Ni kwamba watu wanakujua Unajua watu wanakujua toka mmeanza, umekwenda mpaka umefika hapo. Kwa hiyo watu wanajua namna aina ya mtu ulivyo. Wanajua kwamba ulikuwa mtu wa aina hii na hii na hii na hii. Mimi nilikuwa na moja ya vitu ambavyo nilikuwa na udhaifu navyo ni hasira.
Hasira, okay.
Nina hasira ya haraka. Na yani kitu kidogo tu kinaweza kanifanya nikasirike. Kitu kidogo tu kinanifanya nikasirike.
React.
Kwa hiyo sasa watu wanavyoniangalia sasa hivi, mbona umebadilika? Mbona umekuwa tofauti?
Yaani ile reaction ya waioni.
Hawaioni. Yaani kitu ambacho mtu anaweza kufanya au anaweza kusema wakitegemea kama zamani ningereact namna hii, lakini niko calm, niko tofauti.
Uko kama.
Kwenye uchumi na vyombo vya usafiri na pikipiki, lakini pia na gari. Lakini nikwambie, sijui kama nimewahi kwenda kazini na gari kwa mwezi zaidi ya mara mbili huko nyuma.
Uko nyuma.
Lakini toka nimeijua neema, ninakwenda kazini na gari mwezi mzima. Mimi sijui nini kinatokea.
Hujui kinachotokea.
Sijui nini kinatokea. Na watu wanashangaa, na watu wanashangaa kabisa kwamba katika kipindi kama hichi wewe ndio unakuja na gari.
Lakini unakwenda.
Nini kimetokea? Mtu ambie bwana. Naambia niwaambie nini? Nimeshika funguo za mbinguni.
Mimi nafunguaga.
Nafungua tu. Kama unataka kuingia mbinguni, njoo nikufungulie. Wewe unasubiri. Unasubiri kuingia mbinguni. Njoo usiku ukitaka kuingia, njoo nikufungulie uingie. Sasa mtu
Hello.
It's amazing.
Really amazing.
Really amazing. Nakwambia kabisa pastor. Maisha yamebadilika. Haya tu mimi nazungumzia haya tu maisha, acha tu haya maisha.
Acha mambo ya mbinguni, sio nimeenda yakarudi, sio nitaenda tutaishi huko.
Acha tu
Maisha tu haya ya ugali na nyama.
Haya tu kabisa ya ugali na nyama, dagaa, matembele hivyo yani. Yamebadilika kabisa. Na kimsingi Mungu, nataka sasa nazungumza na mtu ambaye pengine yuko katika hali kama ya kwangu. Nazungumza na mtu ambaye yuko katika hali kama ya kwangu ya wakati huo, lakini Mungu ana makusudi na wewe. Yaani Mungu aliyepanga wewe uzaliwe. Hivi kwanza ushawahi kujiuliza wewe ulitokeaga wapi? Unaweza kusema mimi nilitokea, wazazi wangu walikutana. Walipokutana Mungu alifikiri, alikufikiri wewe. Nataka nimlete mtu fulani fulani mwenye aina hii ya mtu. Sasa nampata wapi? Ni lazima nimlete mama huyu na baba huyu waje wakutane, watoe mtu ambaye ninamtaka mimi kwa malengo yangu mimi. Kwa hiyo vyote unavyopitia ni mpango mkuu, ni mimi wanaziita grand divine conspiracy.
Grand Divine Conspiracy.
Conspiracy. Mpango njama kuu za kiungu. Yaani yote unayopitia ni njama za kimungu ili kukufikisha pale unapotakiwa kuwa. Hakuna hata kitu kimoja kinatokea kwa makosa. Vyote vimenyooka namna hii. Yaani wewe ulitakiwa uwepo hapo ulipo kwa muda huu, kwa saa hii. Ulitakiwa uwepo hapo ulipo. Lakini kutoka hapa unaweza ukaamua kwenda unapotaka. Kwa sababu mimi nisingepita huko nilikopita, nisingeona utamu wa neema ninaouona huo.
Exactly.
Huwezi ukasema chungwa ni tamu kuliko embe kama hujawahi kula embe. Huwezi. Kwa hiyo lazima upate reference ya chungwa na embe ili uweze kutofautisha.
Ya chungwa na embe.
Kwa hiyo kama ulijua kuchoka sana,
Lazima ujue kupumzika.
ukijua kupumzika kukija, utajua kwamba hapa nimepumzika. Yaani huwezi kusema kujua upendo kama hujui chuki.
Yeah, exactly.
Huwezi kujua tofauti. Kwa hiyo ni lazima uonje ili ujue. Yaani jua lisingekuwa na maana kama giza lisingekuwepo.
Amazing, amazing.
Nyumbani pamejaa. Wanafunzi wamekuwa wengi. Nini kifuatacho?
Darasa limehamia sehemu nyingine ambapo ni pakubwa zaidi, pazuri zaidi.
Darasa limehamia sehemu nyingine. Okay.
Darasa linaanza la saa ya neema, maneno ya uzima tu. Nikisema uzima jamani, hebu kae vizuri kabisa. Nikisema maneno ya uzima namaanisha maneno ya asili yako. Maneno ya asili yako. Wewe asili yako ni uzima, sio kifo, sio mauti. Yesu anaposema niaminie mimi hata onja mauti, anamaanisha hayo. Ndio maneno unayokwenda kuyasikia. Hutasikia neno lolote linalozungumzia habari za mauti, kwa sababu mauti sio fungu letu. Sisi sio watumishi wa mauti, sio watumishi wa dhambi, sisi ni watumishi wa nuru. Ndio maneno tutakayoyasikia, ndio maneno tutakayoyasikia.
Exactly.
Kwa hiyo dhambi mimi ilinigaragaza sana, hukumu ilinigaragaza sana. Najua mahali ulipo, najua unagaragara, huna namna ya kuchomoka. Hebu sikiliza neema, msikilize Yesu. Sio Yesu yule ambaye unamjua, yule ambaye umeambiwa. Yesu yule ambaye yuko kwenye Injili. Na nikwambie, ukisikia mtu anasema Injili, Injili ni habari njema.
Yeah. Exactly.
Injili ni habari njema.
Lazima iwe habari njema.
Ukisikia mtu anazungumza anasema hili neno la Mungu, halafu usione raha, hilo sio neno la Mungu,
Kabisa.
sio Injili, sio habari njema. Nikuulize mtazamaji, hivi mfungwa aliyoko jela habari njema yake ni nini? Jibu unalo, ni kutoka jela. Anayeumwa mgonjwa, habari njema yake ni nini? Ni kupona. Kwa mfungwa ukienda ukamwambia umezidi wizi na utaozea jela, hiyo sio habari njema. Sio habari njema hata kidogo.
Hata kidogo. Haitawezi kumfurahisha.
Haiwezi kumfurahisha hiyo habari, itamdidimiza.
Yeah.
Mgonjwa ukienda ukamtembelea ukamwambia na wewe umezidi uhuni, nakwambia utakufa na ukimwi, hiyo sio habari njema kwa mgonjwa. Haiwezi kuwa habari njema hata kidogo. Kwa hiyo habari njema lazima ikupe raha. Kipimo kimoja ambacho utakipima habari njema lazima ikupe raha. Isipokupa raha sio habari njema. Tupa kule kabisa.
Amen. Kweli kabisa. Umemsikia mambo amekuwa ni mwalimu wa Torati wa kwenye dini kwa muda mrefu. Hata mtu mwingine atasema sasa ina maana ametoka huko alikuwa muumini afu ghafla anakuja huko anaanza kufundisha watu. No, hata huko alikuwa anafundisha watu. Lakini unajua kule unapofundisha unafundisha kutokana na doctrine iliyopo. Kwa ile doctrine ndio ilikuwa tatizo. Sasa hivi kama alivyosema yuko Dodoma na sasa hivi anatoa maneno ya uzima. Wametoka nyumbani sasa wamehamia kwenye ukumbi pale Nara Hotel. Ukifika pale Nara Hotel kila siku ya Jumapili saa 4 kamili mpaka saa 6:30, saa 4 kamili mpaka saa 6:30 ukumbi wa Nara Hotel. Ukifika pale unasikiliza maneno ya uzima. Kumbuka hii ni huduma ambayo iko chini ya Spiritword Ministry. Mambo atakuwepo pale akiendesha, lakini pia na watumishi wengine watakuwepo, utakutana nao pale ambao wana experience. Utaenda mtashare experience katika namna ya kupata na kuenjoy haya maneno ya uzima. Haya maneno ya uzima yana tabia moja, yani hayana mtu mwenye uzoefu sana, afu hayana mtu ambaye hana uzoefu. Haya maneno yapo yani ukiyapata tu unayapata tu hivyo yalivyo. Yani hayana, yani sijui nielezeje. Yani hata kama mtu ambaye ameyasikia leo tu, yani leo tu ameyasikia, yani anamfanya kama mtu ameyasikia miaka 10 yalivyo asili yake. Ni tofauti kabisa na maneno ya mauti. Maneno ya mauti yanataka experience nyingi hata kufika kuyaeleza. Lakini maneno ya neema, hata ukumbuke Yesu Mahala fulani kuna mwanafunzi mmoja, mtu mmoja akamponya, alafu akamwambia bwana, mimi nitakufuata popote bwana, nenda naye akamwambia a, usinifuate mimi. Nenda nyumbani kwenu ukawahubirie huko, kawaeleze maneno ambayo umeyasikia na yamekutokea. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo usikose kufika katika hilo darasa, liko hapo hapa Dodoma katika ukumbi wa Nala kila siku ya Jumapili saa 4 mpaka saa 6:30. Na itakuwa maneno kabisa ya uzima. Usipange kukosa, usipange kukosa. Nambari ya simu labda kwa mtu ambaye anataka.
Kwa mtu ambaye anataka kupiga namba ya simu ni 0756 92 0 0 0 0
Yeah. Rudia tena hiyo namba.
0756 92, alafu andika 0 ziwe 4 huko mwisho.
0000. Ukipiga hiyo namba moja kwa moja utampata mtumishi wa Mungu Mambo na utaweza kuzungumza naye na yeye ataweza kukuelekeza hapo. Hii ni Grace and Counter. Mungu amekubariki sana.